Msako dhidi ya biashara na matumizi ya pombe kali iliyofungashwa katika mifuko plastiki maarufu kama viroba umeendelea kushika kasi, ambapo jeshi la polisi mkoani Ruvuma limekamata pombe hizo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 225.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Zuberi Mombeji amesema pombe hizo zimekamatwa katika operesheni inayoendelea katika wilaya zote za mkoa huo na kuongeza kuwa msako huo ni endelevu. Mwandishi wetu Noela Njawa kutoka Ruvuma anaripoti zaidi.
Kazi kubwa iliyokuwa imefanyika ni kufuatilia na kukamata pombe hizi ambazo zimefungwa na vifungashio vya plastiki.
Akizungumza katika ghala ya kuhifadhia pombe ya kampuni ya Stram Investment Limited iliyopo Msamala Kati, Manispaa ya Songea, moja kati ya maeneo matatu waliokamata pombe hizo za viroba, kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi Zuberi Mombeji amesema operesheni dhidi ya dawa za kulevya na pombe za viroba kwa mkoani Ruvuma imeanza katika wilaya ya Songea na itaendelea katika wilaya zote.
Sasa hapa wamekamata shehena hii ambayo ina mchanganyiko wa pombe hizi za makonyagi, lakini kuna pia valuu, lakini thamani kwa ujumla shehena yote mnaiona hii ina thamani ya shilingi milioni 150. Shehena hii baada ya kukamata, mwenyewe ambaye tumemkuta ni manager, mkurugenzi wa ofisi hii hayupo, ameshapewa maelekezo kwamba hii isitoke, isiuzwe wakati operation inaendelea maeneo mengine.
Baada ya hilo agizo kutolewa, watu wakaacha kununua viroba, ndio maana mmevikuta viko kama hivi mnavyoviona. Tukawa tumeambiwa na mkurugenzi tuandike neno haviuzwi, kusikilizia utaratibu utakavyokuwa.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mombeji amesema pia wamefanikiwa kukamata pombe za viroba katika maeneo mengine mawili.
Kampuni ya Deo Drinks Enterprises hii nayo imekutwa carton 265,000, lakini hizi zina thamani shilingi milioni 29 lakini na 29,000. Kampuni ya Serengeti vinywaji vikutwa pale vina thamani ya shilingi milioni 44 na laki tano.
Pia ametoa rai kwa watu wenye pombe za viroba wasiziuze.
Mtu ambaye naye ana vitu kama hivi, pombe kama hizi, asizitoe, kwa maana kwamba zisiuzwe. Maelekezo ni kwamba wasiuze, wasitumie. Kwa hiyo waendelee kuzitunza, wasalimishe kwenye vyombo vya dola ili kusubiri maelekezo mengine ya serikali.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi Zuberi Mombeji amesema watu waache kujihusisha na utumiaji pamoja na biashara za vitu vilivyopigwa marufuku na serikali. Noela Njawa, TBC, Songea.